Karibishe kwenye Love Life Academy. Mungu amenipa uweza nikufundishe, na leo tuna topic inasema usifanye makosa haya sita ukimpenda sana mpenzi wako wa kike au wa kiume. Huenda umekuwa ni mtu ambaye umempenda sana mpenzi wako wa kike au wa kiume. Sasa unafanya haya makosa sita yatakukosti na utakuja utafute msaada hautoupata. Ni yote ni kwa sababu umejiangamiza mwenyewe. Kosa la kwanza ni kumuona kama Mungu wako, yani kumfanya replacement ya Mungu na mpenzi. Umekuwa ni mtu ambaye bora uache kusali sehemu, au uache kumfuatilia Mungu, au uache wokovu, uache kumpenda Mungu kisa mpenzi fulani. Uishi maisha ya kumweka moyoni yule mtu kama Mungu wako. Yani ukiweka vitu viwili uchague, unaona yule mpenzi unampenda kuliko Mungu, ina maana unampa consideration kuliko Mungu. Muda ambao ungeutumia kwa Mungu unautumia kwa huyo mtu, ina maana jua moja kwa moja yule ameshakuwa sanamu na Mungu wako. Kwa hiyo Mungu atakumaliza na kukutesa mwenyewe. Lakini cha pili ni kumtegemea kwa kila kitu, usiwe mtegemezi. Hawa alipoletwa kwa Adam hakuja kama tegemezi, alikuja kama msaidizi. Kwa hiyo nawe jifunze, unapokuwa na mtu kwenye ndoa au kwenye uchumba, usiwe ni tegemezi, uwe ni msaada. Lakini kitu cha tatu ni kuweka wazi udhaifu wako. Umekuwa ni mtu ambaye umeshajulikana kwamba unampenda sana yule mtu, unamlilia, unambembeleza, umeshaanza kukosa amani na uhuru. Muda mwingine umeshaanza kujiona ni kama hauna amani kwa sababu ni mtu unahisi kama anabadilika au ni kama atakuacha. Kwa hiyo unapambana, unalazimisha ndoa, unalazimisha uchumba, unalazimisha akajitambulisha, unalazimisha kulala naye, unalazimisha kuzini naye. Hayo yote yanaonesha wewe ni mtu ambaye unaonesha udhaifu, na atautumia kukuangamiza, atakutumia, atakuchezea kama mpira, na mwisho wa mwisho utapigwa teke uangamie huko mbele ya safari. Lakini nne ni kupoteza thamani yako kisa umempenda, umekosa kujiamini. Bora upoteze thamani, bora ujidhalilishe, bora ujiumize. Uko tayari kwa sababu eti unampenda ufanye mapenzi ya kinyume na maumbile. Uko tayari kufanya akuchezee vibaya, akuharibie maisha eti kwa sababu umempenda. Uko tayari kusikiliza na kumfanyia yale ambayo hayapaswi na yampendezi Mungu eti kwa sababu umempenda. Huo ni ushetani na ni mambo ambayo yatakuja kukuathiri na kuathiri maisha yako. Anza kutopoteza thamani yako, anza kujiamini. Mungu alipokuumba alikuwekea thamani ndani yako. Sasa usije ukaruhusu mwanadamu kukuona kama kinyago au takataka. Ngoja nikwambie kitu kimoja, nisikilize. Ulipokuja hapa duniani ulikuja mwenyewe, na siku ya kuondoka utaondoka mwenyewe. Wapenzi tunakutana nao hapa duniani kwenye safari ya maisha, wasije wakaharibu ndoto yako, wakaharibu malengo yako, wakaharibu maisha yako. Kwa nini wapenzi wanaharibu maisha yetu? Ni kwa sababu tumemwacha Mungu. Kwa hiyo akili ya kishetani inatutawala. Kwa hiyo hatujui Mungu aliyeko ndani yetu ana thamani kiasi gani. Kwa hiyo tunawapa watu nafasi ya kuwa kama Mungu kwenye maisha. Ndio maana Mungu anawaruhusu watutese, watuangamize. Lakini kitu cha tano, umegeuka polisi na kupe kwenye maisha ya mtu. Ndugu yangu, unapiga simu hadi unakela, unatuma message hadi unakela. Umekuwa ni mtu, oh, uko wapi? Ulikuwa na nani? Unafanya nini? Ndugu wewe, tangu lini umejifunza ukanali? Tangu lini umejifunza ufield force? Tangu lini umekuwa traffic police? Rafiki yangu, kumbuka uchafu wowote kwenye maisha yako unaoweka, unaoonyesha kwamba wewe umekuwa kupe tegemezi au umekuwa ni polisi kwenye maisha ya mtu. Hakuna mwanadamu asiyetaka uhuru, hakuna mwanadamu asiyetaka amani. Ukiwa hivyo utakimbiwa na moja kwa moja. Usifikiri kuwa hivyo ni upendo, kuwa hivyo ni majanga. Unageuka ni takataka kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo atapambana ila akuondoe. Mti usiozaa matunda, mti msumbufu, kila mwanadamu anautafuta ukatilie mbali ili awe salama, awe na amani. Lakini kitu cha sita ni kumwamini 100% mwenzi wako. Amekwambia nitakuoa, ndiyo mzee, umejifunua, umebebeshwa mimba. Umesema nitakuoa mzee, umekubali kubebeshwa mimba. Amekwambia tu nitakuoa mzee, umeshaachilia, muda mwingine umeacha hata Shule. Rafiki yangu, hayo yote utakuja kujutia baadaye. Safari ya maisha lazima uconsider ndoto zako sana, umconsider Mungu wako sana kuliko mapenzi. Mapenzi yanatawala hisia. Hisia ya mwanadamu ni inapelekea tamaa ya mwili, mwisho wa mwisho ni uangamivu. Lakini unapotumia akili, ina maana inakupeleka kwenye roho, na hiyo ndo sauti ya Mungu. Mwanadamu hafai, muda wote anaweza kubadilika. Wale uliowaamini, anza kuacha kuamini sasa. Mwamini Mungu na Mungu atawafanya watu wa kuamini. Ndio maana Mungu akaandika kwenye kitabu cha Mithali akasema, uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Na mimi nasema uzuri ni ubatili, au fedha ni ubatili, au umaarufu ni ubatili, lakini mwanaume mcha Mungu ndiye pia atakayeweza kupata kitu sahihi na kuweza kutunza akili yake. Hujaona sasa dunia inabadilika, wanawake wamewaroga wanaume, wanaume wengi wamekuwa mazezeta ndani ya ndoa, maisha yao hayafai kabisa. Wanawake ndo wanatawala. Sasa mwanamke yeye anachokifanya ni kuondoa ufahamu wako ili akuloge na kufanya zezeta ili usije ukamwacha. Kumbuka sasa kuna scarcity, wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Na kama laana ilivyosema kwamba kiu ya mwanamke itakuwa kwa mume wake. Kwa hiyo anachokifanya akiona sasa utaweza kuondoka ili kiu yake isiwepo, basi atakufanya zombi ili basi awe anakuona ndani. Au muda mwingine anachoweza kufanya, unachojua kwenye laana alisema itategemea, itafikia wakati wanawake saba watapigania mwanaume mmoja, ambao wale wanawake watasema tutakula vya kwetu lakini tuitwe kwa jina lako. Sasa hiyo ni laana ambayo mwanamke yuko tayari kuwa kama mnyama, kukuroga, kukutesa, kukuangamiza. Lakini pia hapo wanaume pia wanaowaroga wanawake zao na kuwaibia nyota na kuwatumia kwenye biashara au kwenye kazi au kwenye kitu chochote. Kwa asilimia kubwa wanaume wanapokupenda wakakuchukua, wengi watakuibia nyota na kukutumia kwenye maisha yao ya mafanikio. Lakini wanawake watakuloga ili wakufanye zombi ili uzidi kuwepo kwa ajili yao. Sasa ili hayo yote uyaepuke, tafuta mtu ambaye ana hofu na Mungu. Mtangulize Mungu kwenye kila hatua ya maisha yako. Yaani neno la Mungu leo ni taa ya miguu yako. Mamilioni ya watu leo wamegeuka kama zezeta kwenye ndoa. Wengi wameibiwa, hawawezi wakafanya chochote kikafanikiwa. Wengi ilikuwa ni kwenye uchumba, wengine ni kwenye ndoa. Maisha yao yamekosa thamani. Lakini Mungu amenipa neema, nitakuombea na Mungu atakutoa na nafsi yako itakuwa salama. Yesu Kristo anakupenda mno na anahitaji akusaidie. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Thank you for watching.